Walivyopata goli na wao wakaja kwa nguvu ili waweze kupata matokeo ambayo yanaweza kuwa sare au wao kushinda, lakini tuliweza kumanage na mwalimu alituambia tutulie, tusiende na pressure yao ambao wanatugeia, na inshallah Mwenyezi Mungu amebariki tumeweza kupata matokeo.
Mzize, yamekuwa ni mashindano ya aina gani mpaka sasa?
Kulikuwa na maswali mengi
Kiukweli ni mashindano magumu, lakini mashindano mazuri kwa sababu ni opportunity hata kwa sisi wachezaji kuonekana sehemu tofauti. Kwa hiyo tunajituma kwa taifa na kwa binafsi ya sisi wenyewe wachezaji. Kwa hiyo inshallah nyinyi mkituombea sisi tutafanya vizuri, nyinyi ni Watanzania wenzetu, mnazidi kutuombea na tunaweza kufanya vizuri, twende hatua zinazofuata.
Katika michezo miwili iliyopita, walinzi wamekuwa wanafunga magoli. Imewasukuma kiasi gani wachezaji wa mbele, washambuliaji, viungo washambuliaji kuweza kufunga magoli leo?
Ni training ambayo tunazifanya mazoezini. Mchezaji yoyote siku hizi anaweza kufunga goli, sio striker wala midfielder wala beki. Mtu anapopata nafasi anaweza kuitumia, lakini hiyo automatic ipo striker ndo unatakiwa uweze kupata goli. Kwa mimi kama striker ni jukumu langu kuhakikisha naiweza kuipatia timu ushindi. Beki akitokea amefunga inshallah, lakini yeye majukumu yake hasa hasa ni kuzuia ili sisi twende tukafunge. Kwa hiyo yote yanatokea, lakini kwenye ushambuliaji mimi ni mshambuliaji ambaye tena namba moja wa striker. Kwa hiyo naweza nikakosa, naweza nikapata, yote ni heri ya Mwenyezi Mungu. Lakini yoyote kwenye timu akifunga basi tunampongeza, ila sana sana striker ndo anaangaliwa kuipa timu matokeo.
Mzize, tuzo la mwisho. Sawa. Tuzo hii na magoli haya ambayo umefunga leo kwa mechi moja mabao mawili, pengine Watanzania wengi hawakutegemea hiki, lakini na shangilia yako ile ilikuwa inamaanisha nini, na tuzo hii inakwenda kwa nani na magoli hayo pia?
Unajifuta kila ukishangilia, unafuta jezi.
Kwa sababu kama unakumbuka sijawahi kufunga goli lolote nikiitwa kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo hii ni mara yangu ya kwanza nimefunga kwenye timu ya taifa. Mechi zote ambazo nimecheza sijawahi kufunga. Kwa hiyo nilikuwa najisikia vizuri kwanza kufunga kwenye timu ya taifa, na mshukuru Mwenyezi Mungu nimeanza kufunga kwa sababu sijawahi kupata goli. Na pia tuzo hii kiukweli naipeleka kwa mwanangu Amaila, mwanangu Samil, nawapenda sana watoto wangu. Mwenyezi Mungu awape umri mrefu inshallah. Shukrani.